Lakini Magufuli alipoingia 2015 mwishoni, bei ya mafuta ikashuka chini. Na kwa sababu 2015, 2014, 2015 wakati inaanzishwa hiyo sasa 2014 mafuta yalikuwa 2600. Sawa? Ilipoanzishwa mwishoni sasa mwa 2015, sawa? Magufuli alipoingia madarakani mwezi Disemba, yani mwezi Novemba, mafuta yalishuka chini kwa shilingi elfu, yaliuzwa kwa shilingi 1750, 770 mwishoni. 2016 yaliuzwa kwa wastani wa shilingi 1670. 2017 yakapanda yakawa 1800 na 1811 wastani. Lakini 2018 yakashuti tena yakaenda kwenye 2247. 2019 kipindi cha COVID, kumbuka sasa 2019 kipindi cha COVID yakashuka chini yakawa shilingi 2132 wastani. Lakini 2020 yakashuka zaidi yakawa shilingi 1900 na 1692 wastani. 2021 yakapanda tena yakawa 2427. 2022 yakapanda juu tena, hayakushuka tena sasa, yakawa 2969. 2024 yakapanda tena yakawa 3140. 2025 yakapanda tena yakawa elfu mbili, yakashuka tena kidogo yakawa 2980. Sasa 2026 yako 4000, yamepanda 4067, elfu sitini na nne wastani. Maana yake ni nini? Hii column inatuambia nini? Angalia kuanzia 2022, sawa, 2022, 2021 uende mpaka 2026. Hapa miaka hii mitano, yani almost miaka mitano, minne hivi mitano, minne, tayari kuna tatizo kubwa la upandishaji wa mafuta. Sasa zaidi 2026 mafuta yamepanda zaidi, wakati tuna stoko ya mafuta ndani ya nchi yetu ya kusevisi mafuta, yani ya kutumika zaidi ya miezi mitatu mpaka saba kwa mujibu wa ripoti ya EWURA. Sasa kwa nini wametangaza kupandisha bei sasa hivi ghafla tu? Unaweza ukaelewa sasa kwamba kumbe mwaka jana 2025 kulikuwa na jambo moja la uchaguzi. Na ule uchaguzi ulipo katika uchaguzi kulikuwa na chama cha tawala CCM, walichangisha wafanyabiashara wakachanga shilingi bilioni 86. Wafanyabiashara mmoja, unakuta mfanyabiashara mmoja anachanga bilioni 10, zaidi ya bilioni 10 anakichangia chama. Hiyo ndio swali la kujiuliza. Huyu anapoichangia chama zaidi ya shilingi bilioni 10, je, atarudisha vipi hizi pesa zake? Na ndio maana kupandishwa kwa mafuta tusishangae, kwa sababu tungeruhusu mfumo wa kila mtu aagize, mwenye uwezo aagize kuleta mafuta ndani ya nchi hii, tungekuwa na competition. Kwa sababu unapozungumzia kuhusu ile wanaita world price, ile world petroleum price yenyewe ni nini? Ni bei ya dunia. Bei ya dunia maana yake ni average price, kwa sababu kuna nchi zingine zinauza mafuta bei ndogo za chini na kuna nchi zingine zinauza mafuta bei ya juu. Mfano kama Afrika, tuna nchi Afrika, tuna nchi kama Libya, tuna Nigeria, tuna Algeria, tuna Angola, tuna Ecuador. Hizi zote ni nchi ambazo ni nchi wanachama wa jumuiya ya nini? OPEC. Yaani nchi zinazozalisha mafuta. Je, hivi kweli ukienda kununua Libya ni sawasawa na unapoenda kununua Urusi bei ya mafuta?
Unapoenda kununua unanilii Angola ni sawasawa unapoenda kununua mafuta Marekani, au unaponunua labda nanilii Algeria ni sawa, na Nigeria ni sawasawa na bei utakapoenda kununua kule Kuwait. Jibu ni hapana. Kwa lugha nyingine, bei ile price ya mafuta inategemeana na nini? Na by the way, kwa mujibu wa sheria ya manunuzi, huwezi ukafanya procurement ya mafuta kabla ya kufanya a price visit. Lazima uangalie price visit kila sehemu katika nchi zinazozalisha mafuta ili kusudi upate mwelekeo halisi wa kufanyaje wa ununuaji wa mafuta. Unaangalia quality ndio, lakini vile vile lazima uangalie ile price. Hivi kweli tuna Tanzania hii ni nchi ya kuchezea namna hiyo? Lakini leo tungeruhusu watu wakawa wanaleta, wakawa wananunua mafuta wanaleta watu, tukaona competition, mafuta yasingefika 4,000. Yamefika 4,000 kwa sababu ni kwamba ni kuna kundi kubwa fulani hivi ambalo limeiteka nchi, limeteka mamlaka, limeteka nini? Limeteka taasisi au limeteka idara ya uagizaji wa mafuta. Ni kundi tu dogo ambalo lenyewe lipo kwa ajili ya maslahi yao. Wanapambana kuhakikisha kwamba wanaongezeka, wana attract na nini ile bei, ile super profit. Hivi inaingia akilini, nchi kama Rwanda tuuze bei sawasawa na Tanzania sisi mafuta, bei ya mafuta. Rwanda anapitishia mafuta kutoka bandari ya Dar es Salaam, na bandari ya ina maana kwamba anatozwa kodi, na yeye Rwanda kule anaenda kutoza kodi, lakini bei zake zinafanana na Tanzania. Inawezekana vipi? Au wao wanaenda kununua kwenye soko gani? Wao wananunua soko la chini tofauti na soko tunakoenda kununulia sisi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa kuna ufisadi na upigaji mkubwa sana katika hii sekta ya nishati. Na by the way, sekta ya nishati hii imekaliwa na watu wachache sana, kwa sababu makampuni yaliyoruhusiwa kwa ajili ya kuagiza mafuta yako kama takriban 27, lakini huwezi amini kampuni zilizopewa uagizaji wa mafuta hazifiki hata kampuni tano. Ziko si tatu zile, ziko si tatu, tutazitaja itakapofika, kama itabidi tutazitaja hizi kampuni na tutawaambia wamiliki wa hizi kampuni ni akina nani, wana association gani na hao viongozi walioko madarakani, wana collude. Maana yake hao viongozi walioko madarakani na wengine ambao hawako madarakani lakini wana nguvu kubwa. Yaani wapo viongozi ambao hawako madarakani leo, yani kama yani ni kivuli kwamba hawako madarakani, lakini ndio wenye madaraka. Na ndio maana